Ameona umuhimu wa vijana wa Kitanzania kupata elimu ili vijana hao kesho wakatengeneze madaraja, kesho wakatengeneze flyover za kina Mfugale, kesho wakatutengenezee flyover hapo Mwanjelwa, kesho wakajenge visima vya maji, kesho kutwa wakatuletee umeme bora, kesho kutwa wakatujengee zahanati, wakafanya mambo yatakayoenda kuwagusa Watanzania au wananchi. Lakini ndugu zangu wasomi, baada ya kumaliza vyuo vikuu mmekuwa walalamishi, mmekuwa watu mnaotamani migomo, mmekuwa wahuni, mmekuwa watu wa hovyo kuliko maelezo. Tunatumaini kundi kubwa la wasomi likafanye tafiti, lije na tafiti kuja kutusaidia Watanzania kwamba kwa usomi tulionao tunafikiri hapa Mbeya sasa tuende kwenye mfumo 1 2 3 4 5.
Vijana wasomi na viongozi ambao mnapata fursa ya kuyajua mengi na kushiriki mengi, nendeni mkawe vifua mbele, mkisema mema, mkimsemea Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa yale mazuri anayoyafanya kwenu na kwa vijana wenzenu. Lakini pia wakati huu kwa wale viongozi wa TAHLISO wanaotoka Zanzibar, mfanye hivyo hivyo upande wa pili wa Tanzania yetu, kuhakikisha yale mazuri mnayoyaona, mliofaidika nayo, myaseme kwa wenzenu ili vijana wajue nini kinatendeka kwa ajili ya faida yao. Kwa kufanya hivyo, serikali itaendelea kuwa na imani nanyi kwa kuwa mna appreciate effort zake, na itaongeza ukaribu, na pia ni rahisi zaidi kuendelea kumsikiliza yule mtu anayeshukuru. Uongo kweli? Lakini kwenye Biblia au vitabu vitakatifu vinasema a grateful boy is the good one. Maana yake yule anayeshukuru ni mtu bora zaidi, ni kijana bora zaidi, ni kiongozi bora zaidi, na yule anayemshukuru atafikiri kufanya makubwa zaidi.
Kitu kikubwa ambacho kimenifanya mimi nichukue tuzo hii ya ujasiriamali, nimeanza ujasiriamali toka nilipoingia tu chuoni na nimeona kabisa kwamba soko la ajira sasa hivi lina changamoto. Kwa hiyo mimi kama mwanafunzi, mimi kama msomi natakiwa nijiongeze na nihakikishe kabisa kwamba nafanya biashara kwa maslahi yangu na maslahi ya taifa letu. Kwa mimi ni mjasiriamali wa masuala ya mavazi, tunashona suti, tunauza nguo mbalimbali, tuna design. Hiki ndicho ambacho kimesababisha mpaka nikapata tuzo hii. Siwezi kusema ajira ni mbaya, ajira ni nzuri, lakini kama sisi wenyewe wasomi tutaamua kujiongeza zaidi katika fursa ambazo tunakuwa tunakutana nazo, inakuwa ni nzuri zaidi. Hapa Mbeya mwenyekiti amesema kuna fursa nyingi ambazo sisi kama vijana tunaweza tukazichangamkia, lakini tu sio Mbeya, ni Tanzania nzima. Unachokiona unaweza kukifanya, una uwezo wa kukifanya pale ulipo. Tuanze na vile tulivyo navyo, kwa sababu tunapokuwa tunategemea vitu vikubwa wakati hatujathubutu inakuwa ni changamoto. Kwa mimi nawasihi vijana wenzangu, wakati tunaendelea kusubiri ajira, sisi tujiongeze. Ajira zitukute tayari tunawajibika, tayari tumeshafanya mambo makubwa, na mimi nina imani kwenye kujiongeza na kwenye kufanya mambo mbalimbali lazima utapiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Nimepata heshima kubwa kupokea tuzo kutoka TAHLISO katika kategoria ya Best Project of the Year. Project iliyoweza kunipa tuzo ni Uniconnect. Uniconnect ni platform ya wanavyuo Tanzania ambayo imekuwa ikiwakusanya wanavyuo mbalimbali pamoja kuweza kujifunza masomo nje ya darasa ikiwemo uongozi, ujasiriamali, mahusiano, uchumi, masuala ya kujiajiri. Kwa hiyo hiyo ndio project ambayo imeweza kunipatia tuzo mwaka huu. Kuna umuhimu wa vijana kuweza kujifunza masomo nje ya darasa kwa sababu tumekuwa tukijifunza tu masomo ndani ya darasa, hatujifunzi jinsi ya kujiajiri sisi wenyewe, hatujifunzi jinsi ya kuhandle mahusiano yetu. Na kama unavyoona changamoto kubwa kwa vijana imekuwa ni swala la mahusiano, swala la ajira. Kwa hiyo nimeona nikileta platform ambayo itasaidia wanavyuo katika swala zima la kutatua changamoto zao itakuwa ni swala zuri sana. Matarajio yangu ni kuwasaidia vijana wengi, hususan vijana walioko chuo, waweze kujiajiri, waweze kutatua changamoto wanazokabiliana nazo wakiwa mavyuoni na hata mara baada ya kumaliza vyuo.